Kwa ibada yetu ya siku ya leo ambaye ni ya katikati ya wiki kwa njia ya mtandao. Na tuombe. Baba Mwenyezi, nasema ni asanti kwa wakati mwema ambao umetupea. Ni asanti kwa kuwa pia umetuwezesha tuweze kuwa hapa siku ya leo Baba. Ni asanti hata kwa neno lako Baba ambalo tunaenda kulisikia Baba. Na kuomba Baba tuzungumzie kwa njia yako ya kipekee Baba, utuongeleshe Baba kila mmoja wetu Baba, na uwe nasi Baba. Na baada ya ibada hii tukumbushe Baba, tukupe shukurani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Somo letu la leo lapatikana katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 5. Tutasoma kuanzia mstari wa 21 hadi mstari wa 24, kisha tusome mstari wa 35 hadi wa 43. Nitasoma mstari wa 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yukatika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata, wakamsonga songa. Mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno limenenwa, akawaambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hukumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Akamfika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezi makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtua babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye. Akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Hili ndilo neno la Mungu. Na sasa tutamkaribisha mchungaji wetu atulishe neno.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni furaha yetu kila wakati kuwa na nafasi hii ya kuarisha neno. Mungu wetu wabariki. Zile dakika tutakuwa pamoja tusikie neno la Mungu. Naomba ya kwamba Roho Mtakatifu atakuwa nasi, ataendelea kuwa nasi na atatusaidia kulielewa neno la Mungu, hasa wakati huu tuko manyumbani mwetu. Mungu awabariki. Nimeokoka asubuhi ya leo na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wetu. Wakati Mungu aliumba dunia, alimweka Adam katika shamba la Eden, na maana yake Eden ilikuwa uwepo wa Mungu, na ilikuwa furaha ya Mungu Adam akae katika uwepo wake, ili wakati changamoto inapoingia katika dunia ile Mungu alimpatia, uwepo wa Mungu unamsaidia. Na wakati Adam aliingia katika dhambi, Yesu kwa sababu ya uaminifu wake alimleta Yesu Kristo kama binadamu, akakufa msalabani na akafufuka. Na wakati Yesu alifufuka, alituachia Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu, ili wakati changamoto zapita katika dunia hii, tukimtazama Yesu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, anakuwa msaada wetu. Ile neno tumesomewa siku ya leo ni neno katika Marko, na hili neno ni neno ambayo Yesu alipata kumsaidia mtumishi wake ambaye alikuwa ni mkubwa wa sinagogi, ambaye alikuwa anaitwa Yairo. Na Yairo alikuja kwa Yesu Asubuhi moja, mstari wa 22, akamwambia Yesu angetaka msaada wake, ni kwa sababu mtoto wake alikuwa amegojeka. Yairo alikuwa mkuu wa sinagogi, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu alikuwa anaongea, watu wanasimama, watu wanamsikiza, ni kwa sababu katika ile community yeye alikuwa mtu ambaye anaheshimika. Lakini mtoto wake alipogojeka alinyenyekea. Mstari wa 23 unasema ya kwamba Yairo akamsifu Yesu akasema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa, twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Tunaona Yairo hata kama alikuwa mkuu katika ile ulimwengu alikuwa anaishi, hata kama alikuwa ameheshimika, alikuwa mtu mwenye utajiri, alijua ya kwamba kuna mambo utajiri na cheo haingefanya wakati ule. Akanyenyekea miguuni pa Yesu, akamsihi, akamwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa karibu kufa, njoo umwekelee mkono na atapata kupona. Na mambo mengi tunasoma katika hiyo mstari ya kwamba kuna mambo mengi twapita. Wakristo wale tunamjua Mungu, wale hawajampokea Mungu, Yairo anatuonyesha ya kwamba mambo ni mengi dunia hii, lakini wakati huu tunapita mambo ya coronavirus, ni Yesu tu ambaye ana suluhisho letu. Ni Yesu tu ambaye anaweza kutuinua, anaweza kutuponya, anaweza kutuondolea COVID-19. Ni yeye tu, ni kwa sababu ni yeye ana uwezo. Yairo alijua hiyo siri. Na asubuhi ya leo ya siku hii ya Jumatano, naomba ya kwamba tukapate hii siri ya kwamba Yesu bado anatusasamia, anatuombea, anahitaji tukuja kwa unyenyekevu, tumwambie mahitaji yetu, na yeye ni mwaminifu, atanyosha mkono, atatuondolea. Lakini mimi na wewe anatuhitaji ili tuweze kupata kunyenyekea mbele ya macho yake, kuja kwake kwa maombi, na ili Mungu wetu apate kutubariki. Lakini tunaona ya kwamba wakati Yairo alikuwa anamngojea Yesu waenende na yeye, kuna mahali mambo mengine yalitokea. Ile hadithi ya mama ambaye alikuwa anafuja damu, na kutoka mstari huo mpaka mstari wa 35 ikawa ya kwamba hawajaenda kumuona mtoto wake, hawajaenda kuombea mtoto wake. Yesu akashughulikia yule mama. Ilikuwa wamekawia, lakini Yesu alikuwa na uwezo. Alijua ya kwamba yule mtoto ako mikononi mwake kwa sababu yeye alikuwa Mungu. Lakini tunaona ya kwamba Yairo alikuwa na ule uaminifu, alingojea, hakuteta, hakuwa na ile maswali ya kwamba ni kwa nini Yesu, mimi ndiye nilikuja mbele, ni kwa nini hushughulikii jambo langu, hushughulikii mahitaji yangu? Yeye alikuwa mwaminifu, alikuwa mvumilivu. Na wakati huu tunapitia mambo magumu, biashara zetu zimeenda chini, wengine wamefutwa kazi, wengine hawana namna ya kupata mapato ya kila siku. Yesu anatuhitaji tumuombe na tuwe wavumilivu. Ni kwa sababu tukiwa wavumilivu, Yesu atakuja kwa wakati wake. Yeye ndiye muumba wa wakati. Yeye uhai wetu kwa mikononi mwake, maisha yetu iko mikononi mwake. Yaweza kuwa anachukua muda kwako na mimi kama binadamu tunaona ya kwamba ni kama amekawia, lakini Yesu hajakawia. Wakati huu Yesu alishughulikia mambo mengine, lakini Mungu alitenda yale alipanga kutenda. Lakini tunaona ya kwamba wakati bado walikuwa wakimgoja, mstari wa 35, Yesu alipokuwa bado anaongea, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sinagogi, wakamwambia, binti yako amekwisha kufa, ya nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Kuna mambo mengi wakati tunapitia changamoto ya pita. Watu waongea mengi, watu wanakuambia mambo mengi, wanaongea mambo yako, wanaleta ripoti zingine ambazo ni za kuvuja moyo wakati tunamngojea Yesu. Walikuja wakati wa Yairo, Wakamwambia, usimsubue mwalimu, mtoto wako ameaga. Lakini Yairo alikuwa na siri na alijua siri ya kwamba Yesu akisema ni mwaminifu na lazima atafuata neno lake kuitimiza. Na alimngojea, hakusikiza yale wale walileta ripoti ya kifo ya mtoto wake waliposema. Na wakati alimngojea Yesu, Yesu akamgeukia akamwambia, usiwasikize bali niamini tu. Wakati huu pengine watu wameongea mengi juu ya jamii yako, wameongea mengi ni kwa sababu ni wewe tu ulisimamishwa kazi, wameongea mengi ni kwa sababu una changamoto tele. Lakini Mungu anasema ya kwamba usisikize yale yanasemwa na watu, usisikie ripoti zingine, usisikie ripoti ya shetani ya kwamba sasa utakufa, sasa mambo imekuwa mwisho, huna kazi, ugonjwa umekupata, huna la kufanya. Usisikize hayo. Yesu anasema vile aliambia Yairo, amini tu. Ni kwa sababu mambo ya uhai, mambo ya kazi, mambo ya mapato iko mikononi mwangu. Mstari wa 36 anasema hivi, wa 37, wala hakumruhusu mtu yeyote kufuatana naye ili Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakati Yesu alifika pale katika makao ya Yairo, wakati alipata kuingia mahali mtoto alipokuwa, hakuingia na kila mtu, aliingia na wale wanaamini. Yesu hawezi akafanya lolote katika maisha yako bila kuamini. Apendezwa na wale wanatia tumaini lao kwake. Anafurahishwa na yale wanatia matumaini na kila kitu, jamii zao, kazi zao kwake. Yawezekana kazi imefungwa, yawezekana biashara imekwisha, lakini mtumaini Mungu. Ni kwa sababu ni yeye ana neno la mwisho kwako. Aliwatenga wale wote hawakuamini, akawaweka kando, akaingia na wale wanaamini. Wacheni tuamini wa Kristo, wacheni tuamini kila mtu ambaye ananisikiza, ni kwa sababu Mungu wetu hajasahau Kenya, hajasahau viongozi wetu, hajasahau wa Kristo. Mungu yupo pamoja nasi. Nikimalizia mstari wa 38, wakafika nyumbani na ofisa wa sinagogi, naye Yesu akasikia makelele, kilio na maombolezo mengi. Akaingia ndani akawaambia, mbona mnapiga kelele ya kulia? Msichana haja kufa, amelala tu. Yesu ni Mungu na ni yeye tunaamini. Wakati sisi tunafikiria mambo yamekufa, yeye ni kwa sababu ni Mungu, anaona tu mambo yamelala. Watu wakiona umefutwa kazi, Yesu anasema ya kwamba ni mwanzo ya mambo makuu. Kanisa ikiwa imefungwa, watu wakifikiria kanisa imesahaulika na serikali, wakifikiria kanisa imesahaulika na shetani pengine anaenea, shetani haenei. Ni kwa sababu kufungwa kwa kanisa ni mwanzo wa ufufuo. Kuna wale wanaomba kabisa hata vile walikuwa wakiomba hapo mwanzoni. Kanisa ikifunguliwa, Mungu ana mipango mema ya kanisa, na ufufuo ni mwanzo wa ufufuo. Wakati watu wanafikiri mambo imefika mwisho, naye Mungu wetu anaanza. Ombi langu asubuhi ya leo ni ya kwamba tusikize sauti ya Mungu, tusikize neno lake. Roho Mtakatifu msaidizi wetu tumtambue katika maisha yetu. Ni kwa sababu amekuja katika maisha yetu ili awe wa msaada. Yairo anatufunza ya kwamba tumwendee Yesu vile alimwendea Yesu, na tulete yale mambo yamefika mwisho katika maisha yetu kwake, vile alipeleka mambo ile ilifika mwisho wa mtoto wake kwa Yesu. Anatusaidia ya kwamba tukimpelekea tumwashie shida zetu, ni kwa sababu yeye atashughulikia. Na nasema ya kwamba tumwamini ya kwamba atashughulikia mahitaji yetu. Yule ako pale nyumbani, wale wote wanasikiza sauti yangu asubuhi ya leo na sauti ya Mungu, na waomba ya kwamba tumwashie Yesu, atashughulikia. Mawazo yakiingia, enenda kwa maombi, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Inuka, enenda kwa Yesu. Kaa pale miguuni pa Yesu kwa maombi, enda kwa neno lake. Anguka pale vile Yairo alianguka, na yeye Yesu atakushughulikia. Mwambie mahitaji yako yote.
Mungu awabariki wale hawamjui Yesu. Ni wakati mwema wa kupeleka maisha yetu kwa Yesu. Ni kwa sababu hatuwezi maisha yetu bila Yesu. Hatuwezi maisha haya bila Roho Mtakatifu. Tumkubali Yesu awe Mwokozi wetu, tumkubali Yesu atushughulikie, na Mungu wetu atakubariki, atakushindania katika jina lake Yesu. Ni asanti, washeni tuombe. Mfalme wa wafalme, ni asanti, na kabidhi wasikizaji wangu mikononi mwako. Hata wale wananiotazama, mfalme wa wafalme, na waombea Baba wa neema, uwapatie Baba ufunuo vile umpatia ufunuo Yairo, akakuja kwako, akaanguka miguuni pako, hata kama alikuwa mkuu katika sinagogi, aliacha hayo yote, akaacha utajiri wake, mambo yake yote, akakuja kwako akakulilia. Tusaidie wote kukulilia mfalme na kujua ya kwamba wewe ndiye uko na neno la mwisho katika maisha yetu. Wewe una mpango mema katika maisha yetu. Bariki wote mfalme wa wafalme. Wale hawaja kukubali Baba wa mbinguni, kupitia Roho Mtakatifu ukawasaidia kukukubali na kukuweka ndani yao, na ili Roho Mtakatifu akawe msaada wao. Na wabariki kama mtumishi wako. Naomba amani ipitao fahamu zote iwalinde mioyo na akili zao katika kumjua Yesu na kuwa karibu na Yesu. Na baraka ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu iwe na wao wote, iwe nasi zote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki, awatendee mema. Asanteni sana.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi. Nalijua jina langu, ewe Bwana, huniachi.
Hallelujah.
Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi, huniachi.
Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku, usifiwe.